Yes, mambo vipi guys? So kama kaka madawa basi tunaendelea tulipoishia. Jifunze Premiere Pro kuanzia sehemu ya kwanza na kuendelea. So tuliishia pale ambapo tuliangalia, tuliandaa Adobe yetu, tulifungua ikafunguka, tukaangalia display na sehemu zingine ikawa ziko fresh. Lakini sasa leo tunaendelea ile sehemu ambapo tuliishia kwamba new file. Tulikuja hapa kwenye new file, lakini leo tunakuja new project. Lakini sasa tunaweza kuja kufungua new project, open project. Lakini sasa project yetu ni hii hapa. Kwa hiyo wewe sasa utachagua unakuja kufungulia huku open project au unafungulia tu hapa. Lakini kwa sababu wa hapa ipo, unaweza tu tukafungulia hapa, tofauti na Adobe zile kuanzia 2021 ilibidi uende mpaka open project ndio ufungue, lakini kwa saizi Adobe wenyewe wamerahisisha kabisa. Lakini kwa saizi Adobe wenyewe wamerahisisha, unabidi uje tu hapa unasema open project, maana yake una click tu mara moja kama hivi. Ukishafungua, nadhani tulijifunza kuhusiana na mazingira, muonekano wa Premiere Pro. Lakini leo tunaenda kujifunza namna ya kuweka material kwenye Adobe Premiere Pro. Naamini utaelewa vizuri ninachokisema. Kwa hiyo tunachotakiwa kufanya sasa, unafanya kitu kimoja. Hii sehemu ambapo ndo tutaweka material yetu. Kwa hiyo kama tutaweka material, basi kunabidi tuwe makini sana na usikilize kwa umakini sana mimi ninapokuelekeza. Sasa cha kufanya, tufanye kitu kimoja. Utakliki hapo mara mbili, yani kwa haraka, au una uwezo wa kufungua file lingine ukafika sehemu ambapo umeweka material yako, tuseme kwenye video, sehemu ambapo umeweka material yako, ukafungua hapa, ukachukua haya material yako hivi, ukaja kuyaweka hapa. Sawa, utasubiri yatafunguka kama hivyo, yatafungukia hapa. Kwa hiyo unaweza muda mwingine unaweza kufungua labda ikawa hivi, ikawa material yako yakawa hivi. Ukashangaa mbona material yenyewe hayaonekani, material yako ni haya hapa. Sijui kama tumeelewana. Ikawa labda kama hutaki ikae hivi, basi unaweka hivi. Unaweza pia kuyakuza, unaweza kuyakuza kama hivi. Unaweza kuyakuza material yako haya hapa. Unaona, haya ndio material yako. Lakini kwa namna nyingine ya kuweka haya material yafike hapa, unaweza tuseme tu yatoe haya, acha tuyafute kwanza. Haya, maana yake unaweka kivuli na delete. Unaweza click hapa mara mbili, mara mbili, tap tap. Ukiclick tu mara mbili, moja kwa moja itafunguka kwenye nini? Video. Alafu itakuja hapa material, sehemu ambapo ulisave material yako, kwa sababu ulipokuwa unaanza kuifungua ile Adobe ulianza kuseti project zangu zitakuwa zinaenda wapi. Kwa hiyo hata kama ulikuwa material hujaweka hapa, labda umeweka kwenye hard disk, unaweza tu kufungua hapa the PC, ukaingia kwenye hard disk yako, ukaenda kuchukua material yako. Lakini kwa sababu material yalikuwepo hapa, basi unafika hapa unaona kabisa hapa yameandikwa material, basi una click mara mbili hapa kama hivyo, unakuta material yako haya hapa. Unafanyaje kuyapeleka kule? Ni haya hapa material yako unayakusanya kama hivi, unaweka kivuli, alafu unakuja hapa open. Ukishafanya tu hivyo, moja kwa moja yanakuja hapa. Sijui kama tumeelewana eh? Unakuja hapa sasa. Akishafika hapa sasa, unaweza kukuza unavyotaka wewe, yaonekane vipi. Unaona, unaweza kukuza unavyotaka wewe, lakini material yetu nataka ya display hapa kwanza kabla hatujapeleka hapa. Sijui kama tumeelewana, ya display hapa kabla hatujapeleka hapa. Lakini pia unabidi ujue kitu kimoja, Adobe bwana ina vitu vingi sana. Unaona ukifanya hivi, yani hapo unakuwa kama una display, yani una play. Sasa by the way, unaweza ukaclick open. Unaona ukiclick ili file moja au labda ukaclick hapo mara moja, afu ukasema ukabonyeza play, yenyewe kama yenyewe kwanza hapa hapa yana play. Hata utakapo click hii hapo ukasema uplay, labda tuseme tu play.
Haya, kati French. Mpe mkono, mpe mkono jamaa yule, mpe mkono. Cheza.
Yes, kwa hiyo unaona kama jinsi unavyo Ona inavyoonekana. Sasa ili ya play hapo unafanyaje? Kuna vitu viwili ambavyo inabidi ufanye. By the way, unaweza ukachukua ukaweka hapa. Ukiweka tu yenyewe itaonekana kabisa, video yako iko hapa. Sawa. Lakini pia unaweza usichukue na kuweka, ukaklik tu hapo mara mbili. Tap. Yenyewe yanafunguka yanakaa hapa kama unavyoyaona. Unaona, sijui tumeelewana kama hivyo. Sijui umeelewa. Sasa unachotakiwa kufanya sasa, material yako ni haya hapo, umeshaweka kama hivyo. Unafanya kitu hiki kimoja. Unataka uyapeleke hapa material yako. Unabidi ufanye kitu kimoja. Labda unaweka kwanza, una preview, labda una play kama hivyo. Labda unataka tu kwamba uanze kukata sehemu ile ambapo jamaa ameshangaa. So unaweza tutafundishana kimoja baada ya kingine. Kuna namna nyingi ya kukata, yani kwa mtu ambaye mzoefu hawezi akatumia hapa kudisplay na kukatakata na kuweka huko, lakini mwingine anadumbukiza tu hapa material yake, akimaliza anaweka hapa, anakatakata kupitia hapa hapa shortcut na nini. Lakini hizi zote tutaelekezana mdogo mdogo, kwa sababu najua wewe unajua, lakini kuna mwingine yuko hapa anatamani kujua mwanzo mpaka mwisho. Sijui kama tumeelewana. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, labda unataka tu ile sehemu ambapo wameshtuka. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unafanya kitu kimoja. Una play. Hii sehemu ambayo anashtuka ni hii hapa. Sijui umeona. Lakini kama ukitaka irudi kidogo nyuma, unaweza kusogeza tu nyuma hivi. Hapa akawa kama ameangalia ameshtuka. Au unaweza kusogeza na hii hapa kidogo kidogo. Unaona hii? Labda tuseme hii. Hivi hapa. Sasa unachotakiwa kufanya, unakuja hapa, unaona kiki alama hiki. Una click mara moja tap. Ukisha click mara moja ushakata. Alafu una play, unataka iishie wapi? Uta play. Anashangaa na nini? Kama ukitaka tena kukata ili uweke pale, unakata hapa sasa, yani ukate sasa kibaki kipande hiki. Ukibonyeza tena hapa, maana yake utaenda huko, kipande kitakuwa kikubwa. Unataka uchukue hiki tu. Basi utakata hapa hivi. Sijui umenipata? Hapa tayari unakuwa umeshakata. Sijui tumeelewana? Ukimaliza kukata sasa, umemaliza kama hivyo umekata, unachukua material yako sasa pamoja na audio. Unagusa hapa kwenye screen hapa, una click mara moja, unachukua unaweka hapa. Unasubiri material yako yamefungukia hapo. Ukiweka tu hapa na huko kunaonekana. Sijui umenipata? Au ukitaka uchukue tu audio au video tupu bila audio, hebu tufute, tutoe hivi. Tunaenda kuchukua tu hapa video, tunaweka hapa bila audio. Kwa hiyo inafika nini? Inafika hapa bila audio. Kwa hiyo inakuwa tu video kama hivi. Unaweza uka play kama hivi. Acha leo tuishie hapo. Naamini kuanzia mwanzo wa video mpaka hapa katikati tulipofikia, unaanza kupata kitu. Okay, kumbe inawezekana, kumbe inakuwa hivi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye mara ya kwanza ndo unaanza kutumia Premiere Pro, basi naamini hapa patakusaidia sana zaidi ya sana. Kwa hiyo mimi leo nataka niishie hapo. Lakini kama unataka kuendelea na somo hili, kuendelea kujifunza zaidi, endelee kukaa tu hapa hapa kwenye channel yetu ya Director Wezo. Kama hujasubscribe basi fanya kusubscribe, gusa hii alama ya kengele ikae vizuri, kwa sababu kipindi tu tukiupload tu inakuletea kwenye simu yako kama message. Utakapowasha tu data itakuletea kama ujumbe fulani unatumiwa. Kwa hiyo nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda sana fans. Kwa hiyo wewe kama una jambo lolote la kuniuliza, una kitu chochote unataka kuniuliza, namba zangu hapo unaziona hapa chini hapo unaziona kabisa. Unaweza kuchukua ukanipigia, na ukinipigia usilete maelezo mengi. Nipigie simu, salimia bwana Director Wezo, mimi nina swali, nataka hivi hivi hivi, nakuaje? Safi, nitakujibu vizuri kabisa. Kama niko busy, nikiona nisijapokea simu, So kaa hata masaa mawili, saa moja, nipigie tena, kwa sababu kuna muda mwingine tunakuwa location tunashoot na vitu vingine vinaendelea. Nawapenda sana guys, kikubwa zaidi endelee kushare, kusubscribe na kucomment. Asanteni sana.